Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Ripoti za TRC Mzundu TV zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Teresa, na kikubwa hasa kilichoweza kutufanya tuweze kusafiri umbali mrefu na tufike hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Teresa ni kuja kuwatembelea walimu kuona namna ambavyo wanafunzi wanashiriki katika michezo mbalimbali, lakini tutakwenda kuona namna ambavyo wanafunzi wanashiriki katika kujifunza mada mbalimbali huko madarasani, lakini tutakwenda mbali kwenda kuona namna ambavyo wanafunzi wanavyoweza kushiriki katika kazi mbalimbali za mikono. Ambatana nami sambamba, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupeleke moja kwa moja madarasani, twende tukajionee, lakini tuone namna ambavyo watoto kama ambavyo nimekujuza ndugu mpenzi mtazamaji kwamba wanakwenda kushiriki katika michezo tofauti tofauti. Tutakwenda kuona namna ambavyo watoto wanaimba nyimbo mbalimbali za kizalendo, lakini tutakwenda kuona namna ambavyo wanafunzi wanashiriki katika kucheza michezo tofauti tofauti ili kuwafanya wawe na uelewa wa kufikiria mambo kwa haraka haraka. Lakini tutakwenda mbali zaidi madarasani kwenda kuona namna ambavyo wanafunzi wanaweza kufundishwa mada tofauti tofauti, lakini ni njia gani na ni zana zipi wanazitumia walimu wa shule hii ya St. Teresa kuona namna ambavyo wanatumia zana tofauti tofauti kuhakikisha kwamba watoto au wanafunzi wanaweza kupata kile ambacho kimekusudiwa. Ambatana nami sambamba, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupeleka moja kwa moja madarasani uweze kwenda kujionea.
Dear teachers and you, my fellow pupils, good morning. I'm fine, thank you. My name is Robert Mupambano. I am a pupil from St. Teresa of Calcutta Pre and Primary English Medium School. I'm here to talk about natural hazards. Natural hazards are catastrophic events that are caused by natural forces that cause a disaster. Examples of natural hazards include floods, drought, landslide, earthquake, volcanic eruption, and others. Natural hazards can occur suddenly or gradually. There is only one natural hazard that can occur gradually, which is drought. The natural hazards that can occur suddenly include floods, earthquake, landslide, and volcanic eruption. Volcanic eruption. This is the process whereby magma move out the earth's crust. This volcanic eruption is caused by the natural forces between the layer of rocks found in the land. When the layers of rocks are stripped by the wind and other natural forces, they cause tension and friction that cause a shaking and also can cause the magma to erupt out. When magma moves out the earth's crust, we say this is lava. Effects of volcanic eruption. Volcanic eruption can cause death to people, death to animals, loss of biodiversity, destruction of properties, and disease outbreak. Although there are negative effects of volcanic eruption, but also we have the positive effects of volcanic eruption. Another natural hazard is earthquake. Earthquake, this is a shaking or vibration of the upper layer of the earth's crust. Effects of earthquake: destruction of properties, death of people, and also can cause fire outbreak. Precaution to be taken during the earthquake. We are advised to stay far away from tall buildings, tall trees, and other tall infrastructures. If you are inside the house, you are advised to stay under the table and wearing the clothes that can make you not harmed by some particles of the house and windows. Precaution to be taken when volcanic eruption occur. When volcanic eruption occur, we have to wear a face mask that may help us from harmful smokes from the volcanic eruption. Also, we are advised to build our houses 50 kilometers from the place where volcanic eruption can occur.
When volcanic eruption occurs, can cause a plateau. Volcanic plateau. Volcanic plateau forms mountains. There are three types of volcanic mountains, include active volcanic mountains, dormant volcanic mountain, and extinct volcanic mountains. Active volcanic mountains, this show that they have some indicators. Example of active volcanic mountain here in Tanzania is Mount Oldonyo Engai found in Arusha. Dormant volcanic mountains. Example of dormant volcanic mountains include Mount Kilimanjaro in Kilimanjaro region, Mount Meru in Arusha. Extinct volcanic mountain include Mount Rungwe. Thanks one and all.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Teresa English Medium iliyoko hapa ndani ya kata hii ya Kabuku, halmashauri ya wilaya Handeni. Mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.